Watu takriban 5,000 wanafariki kwa ajali na kuzama, wanakosa uokoaji kila mwaka. Rais wetu ameamua kupeleka boti ya uokoaji, hospitali inayotembea majini. Huu ni ubinadamu. Katika elimu, wako watoto wengi na vijana walioishia mtaani kwa kushindwa kupata elimu ya msingi ama kuendelea na elimu ya sekondari ama certificate. Lakini rais wetu amerudisha matumaini kwa familia nyingi maskini kabisa, wale ambao wangeshindwa shilingi 10,000. Tendo hili la ubinadamu. Katika changamoto ya ukame na majanga ya njaa, Mheshimiwa Rais tumeona akishirikiana na mashirika kimataifa mbalimbali kama vile FAO, shirika la mpango wa chakula na mengine, kwa lengo la kusaidia chakula kwenye nchi yetu na mataifa mengine. Hii yote ya kufikiria mwingine apate chakula ni ubinadamu. Katika changamoto ya maafa tumeona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana nchi nzima kuboresha miundombinu ili hata maskini waweze kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine kwenye daraja, wasifie kwenye maji au wasizolewe na mafuriko. Matendo haya ni dalili ya ubinadamu. Katika changamoto ya ajali za barabarani, watu wengi wanafariki, damu zinapotea na kadhalika, lakini Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuboresha sekta hizo mbalimbali. Hii ni ubinadamu. Lakini katika kipengele namba 7, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika magereza wapo wananchi wenzetu wanatumikia adhabu mbalimbali kutokana na mifumo ya pengine isiyofaa tuliyojiwekea au ambao pengine watendaji wetu, lakini Mheshimiwa Rais ameyaona changamoto mbalimbali ya kwamba wako wanaweza kukosa haki na kadhalika. Ameamua kuwatupia macho yao na ameanzisha rasmi mfumo unaoondolea maumivu wafungwa kwa kupika kwa kutumia kuni, na sasa ameweka bajeti zaidi ya bilioni 1 kwa ajili nishati mbadala. Hii ni ubinadamu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, namba 8, Mheshimiwa Rais ameongeza chachu ya ari ya mshikamano mkubwa baina ya mifumo ya kiserikali kuanzia juu mpaka chini, bunge na mahakama, ili haki za wananchi zipatikane. Hii ni ubinadamu. Lakini Mheshimiwa Rais kama mfariji mkuu wa taifa tumemwona wakati wote akijitokeza akisimama na wananchi wenye majanga mbalimbali, hata kutoa neno la matumaini na kurejesha faraja na tabasamu machoni na moyoni. Huu ni ubinadamu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa tunaomba upokee, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunaomba upokee tuzo hii maalum ya Humanitarian Award ambayo ni tuzo ya pili kutolewa tangia kuanzishwa kwake hapa nchini. Tuzo ya kwanza ilitolewa kwa Rais wa awamu ya kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere. Leo historia inaandikwa tena kwake Rais wetu Samia Suluhu Hassan kama kinara wa binadamu nchini. Naomba kuwasilisha.
Naomba kwa heshima na taadhima tusimame. Tuzo maalum kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa fursa na uhai wa kuwa hapa leo tunapoadhimisha sikukuu yetu ya Red Cross duniani ambayo kwa kawaida tunafanya kila tarehe 8, lakini kutokana na tarehe 8 kuamkia siku ya kazi tukaona tufanye leo. Sitaki kuelezea sana historia kwa sababu waziri wa Katiba na Sheria ameelezea vizuri sana Balozi Pindi Chana. Kipekee ni kushukuru sana wewe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kukubali kujumuika nasi. Tunafahamu umetumwa na Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru kwa Mheshimiwa Rais kukuamini wewe ili wewe ndio uje kuwa nasi leo, na kwa moyo wako pia wa kuweza kuja, maana ongeza kutoa uzuru ukasema naumwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Lakini kwetu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakutazama kama kioo. Kiumri kama kaka yetu, lakini wewe ni kiongozi wetu mkubwa ambaye hatutakiwi hata kukaribia. Hata hivyo, unyenyekevu wako, utulivu wako, moyo wako wa bidii, kupenda walio chini, kusaidia wengine ni mambo ambayo Mungu amekujalia kwa kuzaliwa nayo. Mimi mwenyewe ni shuhuda, tangu nikiwa mtendaji wa kata wakati huo, wewe ukiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi la Taifa, Ulikuwa unaniambia mdogo wangu David, usikate tamaa, songa mbele. Tunakushukuru sana. Ukiangalia sehemu kubwa waliopo hapa ni vijana. Tunaomba uendelee kutulea na kutusaidia. Wako vijana wenye karama nyingi, watamani kufika wanakotakiwa kufika, ambako Mwenyezi Mungu amejalia watakiwa wafike, lakini wanaweza kukosa nani wa kuwashika mkono. Endelea kutusaidia kaka yetu na baba yetu hawa na wengine katika taifa letu, kutulea na kutuvumilia.